Ina maana umelala naye usiku mzima?
Ndiyo, ila
Ana haki ya kukosa nguvu za miguu.
Sio hivyo mnavyofikiria lakini.
Bahati, si tushafika hapa. Jairus ni ndugu yetu, yupo mikono salama. Hebu nenda hostel kabadilishe hizo nguo. Sababu bila shaka hilo ni shati la Jairus. Sasa hii story itabaki kati yetu watatu. Hebu nenda kabadili nguo kabla hujawa gumzo chuo kizima.
Sawa, ila naomba unijulishe kitakachotokea.
We nenda, hata usiwaze, ikiwezekana lala kabisa. Jairus yupo mikono salama. Jamaa limepiga show usiku mzima, ndio maana miguu haina kazi. Hapana, hajaambulia kitu pale. Frenki, na wewe acha kumtetea Bahati na kujipa faraja ya uongo. Niamini mimi, Bahati angetafunwa tungemjua tu. Tena usiku mzima asingeweza kuificha hali yake. Hili jinga litakuwa linampeleka mtoto kizungu. Da, hivi inawezekanaje ulale na demu usiku mzima unamwangalia tu kama mto? Inawezekana, ni maamuzi tu. Sasa ile alfajiri mnara unavyosoma frequency vizuri utamwacha kweli? Ukijua nini unataka utamwacha mbona? Sawa muhenga. Tatizo umeweka ujuba mbele.
Ehe, tena nafuu nimekuona, nilikuwa nakutafuta wewe. Mbona umepoa hivyo hadi umenikata mudi ya ugomvi? Acha tu, nina matatizo. Najua kuna matatizo, ila nilitarajia huwa unachekelea baada ya kupata ulichokuwa unakitaka. Nyanzobe, nachanganyikiwa, sijui cha kufanya. Naomba uniache nikabadili nguo, kama hutojali tutaongea siku nyingine. Usilie sana kama mtoto, hebu tulia, twende kwanza ukaoge ukabadili hizo nguo tuongee. Sina hata muda wa kuoga. Sawa, acha kulia, jikaze, kila mtu anakushangaa wewe. Twende kwanza ukabadili hizo nguo sababu upo kama kichaa. Sawa, twende. Badili kwanza hizo nguo. Kunywa haya maji na uoshe huo uso. Sawa, asante. Ehe, aya sasa kidogo unaonekana mtu. Hebu niambie aliyokusibu, una matatizo gani? Nyanzobe, Jairus kachanganyikiwa. Kachanganyikiwa kisa kuachwa? Sijui ni kuachwa au ana matatizo zaidi ya hayo. Wewe ni daktari hapo ulipo, kwa haraka haraka fikra yako inawaza kuwa ni nini? Nyanzobe, akili yangu haifanyi kazi. Laiti ungemwona Jairus ungejua kwa nini akili yangu haifanyi kazi. Yupo wapi kwani? Yupo emergency. Na hizo habari kwamba umelala naye ni za kweli, ingawa huu sio muda wa kuuliza. Najua utakuwa umefikishiwa habari, ila sipendi uongo. Kulala na Jairus nimelala naye kitanda kimoja ndiyo, ila sio kulala naye hivyo unavyofikiri. Nye rafiki zangu mnanichanganya. Kama unaweza kuongea na Alma, mpigie umwambie Jairus anaumwa kweli. Mpigie, kwani wewe si una namba yake? Mimi amenibloku. Yeye anadai Jairus anamuigizia baada ya kuwafumania. Kama angetufumania tungekuwa na muda wa kutaka kuongea naye. Sijui sasa. Anyway, sio muda wa kuongelea haya kwa sasa. Kama ukimpata mwambie mwenzake anaumwa na ni muda wa kuweka ugomvi kando na kumsaidia mwenzetu. Ni kweli lakini ngoja mimi niende zangu emergency nikamwangalie. Ngoja tuondoke wote, nitakudrop na gari. Asante. Ehe, kinachoendelea?
Jamaa kapigwa sedation kalala.
Maamuzi yaliyofanyika.
Wamechukua tu blood sample na vipimo vingine kwenda kumpima, hakuna cha zaidi.
Ina maana atalala hapa emergency?
Hapana, nilisahau tu kuwaeleza, ila anatolewa muda si mrefu, anapelekwa medical ICU.
ICU?
Ndiyo, atakaa chini ya uangalizi maalum hadi majibu ya vipimo yake yatoke.
He, makubwa, kumbe ndo anaumwa hivi. Frenki, Bahati, naomba niwaache, mtanijulisha kinachoendelea kwa simu. Nataka nikafanyie rehearsal wagonjwa wangu, si unajua kesho ni major round. Oh, sawa, haina shida. Rafiki yako yuko wapi?
Kaenda kuchukua dawa za maumivu.
Na yeye anaumwa?
Hapana, ni kwamba tuliitwa na chief tumsaidie kumshika Jairus ili achukue sample. Si akatusukuma bwana?
Ehe.
Basi kumbe jamaa yangu alisimama vibaya akaangukia, mkono wake ukashtuka.
Hajaumia lakini?
Wala hajaumia chochote, ni mkono tu umeshtuka.
Daktari amesema Jairus ana nini lakini?
Wanahisi meningitis, lakini tusubiri majibu.
Du, haya.
Wazazi wake wana taarifa?
Hawana, sijui hata password ya simu yake hadi aamke.
Sawa, twenzetu kule tumsindikize ICU.
Alma, imetimia wiki sasa na zaidi, mwenzako yupo hospitali. Hutaki kwenda kumuona, bado huamini kama anaumwa?
Nitaenda kama wanadarasa wengine wanavyoenda.
Chumbani kwetu umehama, Bahati huongei naye, ingawa kweli ushaujua. Kipi bado kinakufanya uwe hivyo?
Nyanzobe, niache, nina shughuli zangu.
Ndiyo, najua una shughuli zako, lakini inawezekana hayo malaria yanayomsumbua Jairus hata wewe ulichangia na yeye kuyapata.
Na wewe sasa naona umekosa vya kuongea. Unaongea tu. Nimechangia nimekuwa mbu mimi?
Ninamaanisha hivi, kipindi Jairus alikufuata na kukusubiria huku hostel, kuna uwezekano pia aling'atwa na mbu na akavumilia kwa ajili yako.
Kwa hiyo, kwani alichokitaka si ashakipata?
Alma, unaambiwa watu wanaokosana kwenye harusi na kupatana kwenye msiba. Acha hasira zisizo na maana, kamuone mwenzako.
Jamani, Bahati girlfriend wake mpya si yupo?
Alma, ina maana hadi leo alichoongea Bahati haujakielewa kweli?
Kwa hiyo wewe umeamini maneno ya Bahati?
Alma.
Alma, Alma nini? Mi sio mjinga, mazingira niliyowakuta hamna anayeweza kuniongopea tena.
Sawa.
Eh, ndio hivyo. Sasa hivi namuona kama ninavyoona wanafunzi wengine.
Unapomhukumu mtu usimhukumu kwa mabaya yake tu, kumbuka na mazuri yake aliyokufanyia pia.
Alafu nawe Nyanzobe, siku hizi unajikuta mama mchungaji sana.
Samahani, majina ninayostahili siyataki.
Kutwa kucha kuongea na mimi mara Bahati, unataka nini?
Alma, nimepitia mambo magumu na ya kipumbavu kuliko wewe. Nimefanya ufuska mwingi tu, ila nimekuja kuona makosa yangu kwa upande wa pili nikajutia. Sipendi hichi mnachofanyiana na nyie ni marafiki.
Tuna urafiki gani? Sisi ni watu tu tumesoma shule moja.
Kusoma shule moja sio kigezo, mangapi mmesaidiana?
Hakuna chochote cha maana tulichofanya mimi na Bahati.
Alma, hasira zako na chuki za kukataa ukweli zisikufanye kipofu kiasi cha kutotambua watu wa muhimu maishani mwako.
Wa muhimu ni baba yangu na mama yangu, wengine wote wanapita tu.
Alma, naomba nikuache sababu naona tutagombana na sisi.
Ndiyo, niache tu.
Sawa mama, kila la heri. Frenki, Frenki, Jairus ameamka.
Mungu mkubwa, anaongea?
Sijui hata, nilimpigia Nina, yupo rotation ya ICU ndo kanipa hizi taarifa. Tuchukue makoti tuende kwani raundi kule si ishaisha.
Ndiyo.
Jairus.
Bahati, mambo?
Poa, vipi unajisikiaje?
Sijui, ila mwili wangu mzito. Mbona upo na Frenki? Yaani we jamaa hujaona hata mazingira uliopo, umeniona mimi tu.
Frank, acha.
Jairus anaumwa, jua hilo.
Ndiyo naumwa, lakini bado nataka kujua kwa nini upo na Frenki.
Frenki ndo mtu aliyekuwa na wewe mwanzo hadi leo hii wewe unazinduka. Toka ulivyokuwa chizi hadi kupoteza fahamu, Frenki ndo mtu aliyehangaika na wewe hapa.
Jairus mshikaji wangu, naona umerudi na akili zako zote. Ulitaka nizipoteze? Hapana, nafurahi kwa sababu ulikuwa kwenye hali mbaya kweli. Asante Frenki. Tunagombania wanawake tu, sio afya wala uhai. Nashukuru sana. Kabla hatujafukuzwa, tunaomba password tuwajulishe wazazi wako. Kama hawajaambiwa mpaka leo msiwaambie. Kwanza naumwa nini? Ulipata malaria ya uti wa mgongo. Cerebrospinal malaria? Ndiyo, ulikuwa unaropoka kichizi. Chuo kimefanya mawasiliano na nyumbani? Sijui kwa kweli. Naomba uniachie na simu yangu niwapigie. Wakisikia hii habari watanihamisha kabisa na chuo, sitamaliza masomo yangu. Jairus, hali yako bado si nzuri. Najua, lakini wazazi wangu sasa hivi ni tishio la hii karia yangu zaidi ya ugonjwa. Sawa, nakuahidi jioni nitakuletea simu yako.
Nyie wanafunzi, si mnajua anachoumwa mwenzenu?
Ndiyo.
Sasa mwacheni apumzike.
Sawa, tunaondoka.
We mgonjwa, angalia hawa wanafunzi wenzako wasije wakakuua.
Sawa nesi, wanaondoka. Fanya jioni uje na hiyo simu. Sawa. Bahati, tuondoke. Frenki, mbona unamharakisha mwenzako? Sababu sitaki upate uchizi tena.